Mtu akiwa ndani ya dini asipong'ang'ana kutoka katika ile mizizi ya dini, mtu wa dini ndio ukia. Unapata? Mtu wa dini
Ukali.
haokokaji. Na hiyo ndio mimi wanataka kufundisha watu waelewe. Na mtu wa dini akiwa katika dini kabisa, hakuna siku atapata nguvu ya Mungu. Unanipata?
Ndio.
Hakuna siku atapata nguvu ya Mungu.
Atapata nguvu.
Na nguvu ya Mungu ukiwa nayo ndio itakuponya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako ndio inafanya nini?
Itakuponya.
Ndio inakuponya. Na unapoona saa hii watu wanateseka, wanatesekea wapi? Watu walishika dini sana wakiwa na dhambi zao, na dhambi zao pamoja na vifungo za madhabahu za kwao. Huyu ni wa dini tu, na hata kukurogopa na ukaso, na hata anaweza kakuambia amefunga na kuomba, lakini huyu mtu hana wokovu. Haleluya.
Amen.
Hana nini?
Wokovu.
Hana wokovu. Na kama hana wokovu, huyu mtu hawezi kupata nguvu ya Mungu. Ha?
Ndio.
Na huyu mtu ni vigumu sana kuacha dhambi, maana hana mzizi wa Mungu. Unapata?
Ndio.
Na nikirudi katika Biblia, yule mtu alikaa miaka 38. Huyo mtu aliyekuwa wa dini. Anasikia sana. Alikuwa ni mtu wa dini.
Wa dini.
Dini ni nzuri kwa sababu ilitutoa na tukajua mambo ya Yesu. Lakini sasa watu wengi wameshikilia zile dini. Hata unapoona watu wengi wanang'ang'ana kwenda kuombewa katika mabarabara, kwenda kuombewa kwa manyumba, hawa watu ni wale wa dini. Sio, unanipata?
Ndio.
Maana mtu wa dini yeye haogopi dhambi. Unanipata?
Ndio.
Mtu wa dini ndio wakaona. Hakuna siku mtu wa dini ataogopa dhambi. Hakuna siku mtu wa dini ataogopa mganga. Hakuna siku mtu wa dini ataogopa mchawi ama kuroga. Haogopi. Maana mtu ndio na Yesu. Sio kama mnanielewa? Na ukirudi kwa Biblia tena, yule mama aliyeitwa Msamaria. Baba kwa mama Msamaria?
Msamaria.
Kwa nini aliitwa mama Msamaria? Aliitanishwa na jiji la ule mji wake. Mama wa Josa kwa mfano, ama mama wa Hundani. Linasha kinde shimani kaushamka. Yule mama alikuwa ni mama mwenye dini. Haleluya.
Amen.
Si kwamba alikuwa hana dini. Maana anasemaje? Anasema watu wake walikuwa wanangoja mtu anaitwa Masia.
Masi.
Maana alipokuwa anazungumza na Yesu pale, anasema sisi tunaambiwa kwamba kuna Masia anakuja. Kwa hivyo ando baba zetu na mama zetu wanaomba kwa milima.
Milima.
Bado abikiomba kwa milungu yao na bado omba kwa na Mulungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu mtu ukimpatia injili ile ya Yesu ambaye ni ya kuokoa na kuponya magonjwa, huyu mtu hayuko, anang'ang'ana mwenyewe kwa mwili. Haleluya.
Amen.
Hata huyu mtu ukimfundisha neno la Mungu atakwambia ni wa kiroho, hata shetani ni wa kiroho. Huyu mtu mimi wanaeleza watu. Kwanza mtu ambaye amesoma hii huduma, mimi hata nazungumza na watu wanielewe na hawatanielewa. Kama mtu anakaa katika haya madhabahu, hii madhabahu hii ambayo inaponya watu Uganda mpaka wanazaa mapacha 4. Sio, mnanielewa?
Ndio.
Na hakuna mambo ya kuwekeleana mkono. Nilizungumza neno na kwamba basi mambo ya Mungu akafanya. Na ndio kama madhabahu haya wanaoamini inaponya watu Egypt, Pakistan, huko Canada, USA, miujiza inatendeka. Noni kwa nyanya David